Watusaidie tu kwa njia ya hela, tumtunze, tumpeleke, tumtoe nje ya kambi, tumpeleke atunziwe. Magonjwa nantokezezea kwa mbali, wala anatapika damu, wala damu inatoka mapua na kinywa, hatujui kama ni nini, wala miguu inavimba. Wakati wa matatizo sana. Kula lake ni ya matatizo hivyo hivyo. Akuli unga wa mahindi, anakula unga wa muhogo. Na nyama akuli nyama mpaka butumbo tumbo ndo anatumia na vya mbete, maana anakunywa soda, anakata soda zote anakataziwa, wala maziwa kidogo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, karibu sana mtazamaji wetu wa Sadi TV kufuatilia kipindi mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako ni Blue Boy wa Kishua, na leo kwenye best interview nimekusogezea Sister Cecile. Nina machache mengi ya kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho wanafamilia wetu ulitamani kukisikia kutoka kwake. Tumekuja kumtembelea kuhusiana na kile ambacho kinazidi kuenea huko mtaani, ambaye ni mlezi wake bibi yake sasa hivi anasumbuliwa na ugonjwa ambaye waga anaishi naye. Kwa tunaenda kufahamu machache mengi. Je, mzee anasumbuliwa na nini? Na pia hali ya Cecile tunaenda kuifahamu. Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa kwanza kila siku kupata updates zetu. Atupoi atuboi. Ben camera niko na director Chucks. Dada, habari yako?
Nzuri.
Niendeleaje?
Salama.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Naona umechangamka.
Niko na furaha kwa jua nyie mnakuja kunitembelea kwa siku ya leo.
Uko na furaha sana kabisa. Umeshatunyima nini?
Ugali na lala.
Umeshatunyima ugali na lala. Inaonekana kabisa ulishiba sana kabisa.
Nilishiba sana.
Unaweza ukatuambia labda hali yako unaendeleaje?
Hali yangu ni nzuri tu, lakini matatizo ya bibi ndio hivyo tu. Matatizo ni cheche.
Bibi anasumbuliwa na kitu gani?
Magonjwa yake hatujui tukaieleza, wala Mungu mwenyewe ndo mweza wa wote.
Labda Mungu ndo mweza yote. Lakini labda tu una ile sijui kwamba anasumbuliwa na pressure kama tumbo inamuuma, labda unaweza ukatuambia anasumbuliwa na kitu gani hapo?
Pesa zaidi sana.
Pressure ndio inamsumbua. Na ilianza tokea lini labda?
Itakuwa na miezi hivi kila siku tu, tuseme kila siku. Akiwaza inanitokelezea. Magonjwa inanitokelezea kwa mbali, wala anatapika damu, wala damu inatoka mapua na kinywa, hatujui kama ni nini, wala miguu inavimba, hatujui kama ni nini.
Akiwaza tu magonjwa yanamtokelezea zaidi sana, kuna kuwa na wazawaza vitu gani ambavyo viko na kuwa vinamsumbua?
Wala watoto yake wenyewe walifariki.
Na sasa hivi hali ya bibi kusumbuliwa na ugonjwa, we kama we kwako kwanza inakuwa inakufikiaje tuseme?
Inaniumiza sana rohoni.
Tuseme kama familia hivi mnakuwa mnapitia wakati gani sana tuseme sasa hivi?
Wakati wa matatizo sana. Kula lake ni ya matatizo hivyo hivyo. Akuli unga wa mahindi, anakula unga wa muhogo. Na nyama akuli nyama mpaka butumbo tumbo ndo anatumia na vya mbete, maana anakunywa soda, anakata soda zote anakataziwa, wala maziwa kidogo.
Na mpaka sasa hivi labda mshapata mtu yeyote wa kusema labda ataweza kuwasaidia kuhusiana na magonjwa ya mzee?
Hapana, hatujawaona.
Basi unaweza kuwa na kitu gani tu cha kuambia watu ambao wanatazama sasa hivi kuhusiana na yeyote yule ambaye ana moyo aweze kuwasaidia?
Watusaidie tu, kwa maana tuwezi. Mungu awatutie mkono, watusaidie, walete tumtunze bibi.
Basi neno moja lingine la kuambia kwamba tu mzee anasumbuliwa na hiki na hiki, labda hospitali ameambiwa kwamba anabidi apate dawa fulani na fulani, ili yule mwenye moyo aje na aweze kuwasaidia.
Watusaidie tu, tutasemaje, watusaidie kwa maana sisi hatuwezi kumsaidia. Watusaidie tu kwa njia ya hela, tumtunze, tumpeleke, tumtoe nje ya kambi, tumpeleke atunziwe.
Lakini sasa hivi mzee anatibiwa?
Anakunywa tu dawa ya maji tu.
Sasa hivi anakunywa tu dawa ya maji. Sasa dadangu, nimependa sana.
Amina.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Blue Boy Akishua, nilikuwa na ripoti, nilikuwa na dadangu Cecile, tumeongea tu maneno machache kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaenea huko mtaani. Amesema kwamba mlezi wake anaumwa, ambaye ni bibi yake, sasa hivi anasumbuliwa na ugonjwa, na ugonjwa mkubwa ambao unamsumbua ni pressure. Pressure ndio inamsumbua sana. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ana moyo wa kusaidiana, basi aweze kuishika familia mkono kwa ajili ya kuisapoti kwa chochote kitu ili mzee aweze kupona, kwa sababu nguzo ya dada yetu Cecile hapa ni mzee ambaye anaumwa. Kwa hiyo ukiweza kumsaidia mzee ni kama umemsaidia Cecile. Kwa hiyo tunaomba kwa yeyote ule ambaye ana moyo wa kusaidiana, ambaye kwake magonjwa tunajua leo kwa huyu kesho kwa huyu, basi anaweza kaisaidia familia, kwa sababu Cecile naye hapa ana amani, kwa sababu mzee ndo anamlea na mzee amepata matatizo. Hakikisha tuna subscribe, una like, una comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Atupoi Atuboi. Kwenye mic ni Blue Boy Akishua, nyuma ya kamera ni Director Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.